Ndugu zangu, katika masomo ambayo tumeyasikia, somo la kwanza, Nabii Isaya anatueleza juu ya mtumishi ambaye alikuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu na hata katika mateso yoyote yale ambayo amekutana nayo alikaza uso wake kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemwandalia. Katika maisha yetu tu watumishi, tu watumwa wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi, tunapokuwa tunafanya mambo yote, tujue ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu ambaye anatujalia hayo yote, iwe katika raha, iwe katika mateso. Hivyo basi, tuwe watu ambao tunamtegemea Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanya yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ukisoma kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya 19, tunaambiwa ya kuwa yule ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu daima atasimama imara katika imani. Hivyo basi, tukiwa watumishi, tukiwa watumwa wa Kristu, tujitahidi hasa katika mateso, tumtegemee Mwenyezi Mungu, tusiwe watu wepesi wa kutoa lawama kwa wenzetu ama kuona kama Mwenyezi Mungu ametuacha. Katika somo la pili tunasikia Mtume Paulo anawaandikia Wafilipi. Katika barua hii Mtume Paulo aliwapenda sana Wafilipi. Hivyo basi alikuwepo anawaimarisha katika umoja na kusaidiana katika maisha yao. Katika sura ya pili ambayo tumeisikia, sura hii aya ya 6 mpaka ya 9, tunasikia ya kwamba Kristo anawapa mfano juu ya kunyenyekea, kujitoa na kutii. Kuwa mnyenyekevu si kwamba wewe ni mjinga ama ni mtu ambaye huwezi kufanya lolote. Kuwa mnyenyekevu ni unakuwa msikivu na unakuwa ni mtu ambaye unakuwa unatafakari kabla ya kusema ama kabla ya kutenda. Wengi wetu tunakuwa ni watu ambao tunashindwa kutumia unyenyekevu wetu. Tunakuwa ni watu ambao tunakurupuka katika kusema, tunakurupuka katika kutenda. Unapokuwa unakurupuka, unakuwa hujamshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini unapokuwa mnyenyekevu, kwanza utaanza na Mwenyezi Mungu na ndipo utaweza kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuambia ufanye. Ukifanya hivyo, utakuwa ni mtu ambaye unamtegemea Mwenyezi Mungu kama Kristu alivyomtegemea Mwenyezi Mungu. Ukisoma barua ya Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 5 aya ya 8, tunaona hayo Kristu alijifunza unyenyekevu na hivyo alikuwa ni mtu ambaye akapata utii, akavumilia yale yote ambayo amekutana nayo katika njia ya mateso. Anavumilia hayo yote kwa ajili ya ukombozi wetu. Katika maisha yetu daima tukumbuke, unapokuwa mtu ambaye unatii, unakuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kuwasaidia hata wenzako, hasa katika kutenda haki, haki ambayo kila mmoja anastahili kile ambacho anastahili kukipata kulingana na kile ambacho amekifanya. Katika maisha yetu tumekuwa ni watu ambao wa kupoteza haki za wenzetu. Katika familia zetu tunashindwa kusikilizana kwa sababu ya kukosa unyenyekevu na utii. Tunakosa kusikilizana katika mambo mbalimbali katika jumuiya zetu. Tunakosa kujitoa katika mambo mbalimbali katika familia zetu, katika jumuiya zetu na sehemu nyinginezo. Katika hili linawahusu sana wababa.
Wanakuwa ni watu ambao wanashindwa kunyenyekea pale ambapo anakuwa amemkosea mke wake ama amekosea mtu mwingine yeyote. Anakuwa anapandisha kiburi, anakuwa mkali, lakini amefanya kosa. Na unapokuwa mkali daima unakuwa utendi kulingana na Mwenyezi Mungu, daima unakuwa unazidi kukosea, kwa sababu katika ukali wako, katika kiburi chako unaweza kutenda kitu ambacho baadaye kikawa ni madhara mbele yako na hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tunapokoseana tuwe wanyenyekevu, tuwe watu ambao wakuombana msamaha na tuwe watii. Ukiwa mtii daima utamsikiliza mwenzako, daima utakuwa ni mtu ambaye unajitwika msalaba wako. Hivyo basi katika maisha yetu ninawaalika tuwe watu watii, tuwe watu wa kusikilizana, tuwe watu ambao wa kusawazisha mambo yote ambayo hayaendi sawa. Kwa sababu hiyo basi katika kipindi hiki cha Kwaresma ambacho tunaenda mwishoni, tujitahidi tuwe watu ambao wa kujifunza utii, kujifunza kujitoa katika maisha yetu. Katika kujitoa tumekuwa ni kama sifuri sasa hivi. Kila mmoja wetu anakuwa mbinafsi, kila mmoja wetu anaangalia mambo yake mwenyewe tu, wala angalii mwingine ana shida gani, wala angalii mwingine anataka nini ili aweze kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anatamani kufikia, kile ambacho anahitaji kufikia. Katika maisha yetu inawezekana labda mfano nimekosea, basi jitahidi kunifuata mimi mwenyewe na kuniambia umefanya hiki na hiki. Unapofanya hivyo basi unakuwa hautafikia kile ambacho unakitamani. Sio unaanza kwenda kumwambia mtu mwingine, ama unakuwa mwepesi wa kumtangazia mwenzako vibaya na kuanza kumzungumzia vingine hata ambavyo hana, na hapo unajiita tena Mkristu tena Mkatoliki. Hivyo basi ninawaomba tujifunze unyenyekevu. Katika hilo tutakuwa tunawasema wenzetu vizuri katika jumuiya zetu, katika familia zetu na katika sehemu zetu za kazi. Tujitahidi kuwa watu ambao tunashika ili paji la unyenyekevu. Tukiwa namna hiyo tutakuwa ni watu ambao watii. Katika somo la Injili tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo kwanza anahukumiwa ili afe, na la pili anakuwa anashika ile njia ya msalaba. Pilato alikuwepo anaogopa macho ya watu, akifanya kile ambacho anataka kukifanya ataona kama vile amedharauliwa. Hivyo basi anakuwa anaamua kutokana na mapenzi ya watu, aamui kulingana na mapenzi yake. Hivyo basi katika hilo tujifunze katika kituo cha kwanza kile, tusiwe watu ambao tunafanya mambo kulingana na watu wanasema nini. Tusikilize sauti ya Mungu. Huo ndio utii ambao Kristu alijinyenyekeza na hata akapokea hayo mateso. Daima katika shida yoyote tumuombe Mwenyezi Mungu ili aweze kutupatia nguvu ya kuondokana na hiyo shida. Tusiwe watu ambao wa kusikiliza maneno ya watu, watu wanasemaje ili uweze kufanya maamuzi fulani. Tusikilize sauti ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anatualika na tuweze kufikia kwake mbinguni. Hivyo basi katika vituo hivyo, katika kile kituo cha sita tunaona kabisa Veronika anafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anamwagiza. Hivyo basi katika maisha yetu daima tumtegemee Mwenyezi Mungu, kama tulivyosikia katika somo la kwanza, yule mtumishi ambaye anamtegemea Mwenyezi Mungu na anakuwa anatenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 aya ya 12, Tunasikia mtumishi ambaye anachukua hali ya mtumwa. Hivyo basi tuwe watumwa katika familia zetu, tuwe watumwa katika jumuiya zetu, na tuwe watumwa katika sehemu zote. Mtumwa si mtu wa kutumikishwa tu vile, bali utumwa wetu ni utumishi. Utumishi katika familia zetu. Tumekuwa ni watu ambao hatuwajibiki katika familia zetu. Mfano mzuri, jana tulikuwepo tumeenda uwanja wa ndege. Kuna mama mmoja alikuwa na watoto wawili, lakini wala hangaiki kuwaangalia watoto wake, yuko bize na simu yeye muda wote mpaka mtoto anaanguka analia huko, yeye yuko bize na simu. Akaona watoto wanamsumbua, akawapa simu moja, naye akabaki na simu nyingine, mpaka mtoto anahangaika, anataka kufika barabarani, lakini mama yuko bize tu na simu. Hivyo basi ni mfano ambao unatuonyesha ya kwamba hatuwajibiki kuwaangalia watoto wetu wanapokuwa katika sehemu mbalimbali kama hizo. Kuna watu mbalimbali kule, mtoto yeye ni daima yuko huru, anaona kama yuko nyumbani. Kwa hiyo kuna mambo mengine inabidi umuonyeshe, hapa upaswi kufika, hapa unapaswa kuwa huru. Hivyo basi ninawaalika tuwe watu ambao tunawajibika katika familia zetu. Hali kadhalika wa baba, hatuwajibiki katika familia zetu. Tunakuwa ni watu ambao wa kutoa lawama tu katika familia zetu. Tunakuwa ni watu ambao tunashindwa kufanya mambo ya msingi ili tuweze kufanya familia zetu ziweze kukua katika imani ya Kikatoliki. Tumekuwa wavivu kuwasaidia watoto wetu katika sala, tumekuwa wavivu kuwasaidia watoto wetu katika masomo yao, tumekuwa wavivu kuwasaidia watoto wetu hata katika mahitaji yao ya msingi. Tunakuwa ni watu ambao wa kuachia tu wadada, na tunakuwa hatuwajibiki kama vile huyu mtumishi ambaye tumemsikia katika somo la kwanza, anakuwa ni mtu ambaye anakuwa anawajibika kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tujitahidi kuwajibika katika familia zetu, katika jumuiya zetu na sehemu zinginezo ambazo tunakuwepo. Tukifanya hivyo tutakuwa tunatimiza kile ambacho Kristu amekitimiza katika njia ya mateso. Daima tukumbuke ya kwamba hakuna Pasaka isiyotanguliwa na Ijumaa Kuu. Tuwe watu ambao wa kuvumilia mateso, tuwe watu ambao wa kunyenyekea. Kunyenyekea si kwamba kuwa mjinga, tuwe watu ambao wa kusikilizana katika familia zetu, katika jumuiya zetu. Msikilize mwenzako anasema nini, na unapotafakari unakuwa unamjibu kulingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu anakuangazia katika kumjibu, na huo ndio utii. Tuwe watu ambao wa kujitoa, tujitoe katika familia zetu, tujitoe katika jumuiya zetu, tujitoe katika sehemu zetu za kazi. Kama umepewa kazi fulani, basi ifanye kulingana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amekujalia. Usifanye tu ili mradi umefanya, hapo unakuwa uendani na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tuombe neema na baraka za Mwenyezi Mungu katika Dominika hii ya Matawi, tunapoendelea kutafakari mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu, na hasa katika juma hili kuu. Kama hujatenda kile ambacho Kwaresima inatuagiza, ujitahidi katika wiki hili. Kuna siku ambazo utakuwa una mapumziko, jitahidi kusali pamoja na familia, jitahidi kuwasaidia maskini, jitahidi kuungama kama hujaungama, hasa katika juma hili kuu. Jitahidi kutimiza ile ambayo amri ya kanisa inatuambia, ungama dhambi zako walau mara moja, hasa wakati wa Pasaka. Watu wengi sakramenti ya upatanisho wameitupilia mbali, wanakuwa hawaoni thamani juu ya hilo. Hivyo basi, kama hujafanya hivyo, jitahidi uungame dhambi zako ili uweze kufufuka pamoja na Kristo. Na kuungama vizuri ni kujiandaa. Usione tu mwenzako anaenda kuungama nawe unasema ah, ngoja mimi nikaungame. Unakuwa hujajiandaa. Na unapojiandaa vizuri, unapoungama, ukitoka pale sehemu ya kitubio, unakuwa unasikia hali fulani ya wepesi.
Kama hujajisikia hiyo hali, ujue wewe bado haujaungama vizuri. Na la mwisho, tujitahidi kujitoa katika maisha yetu, tujitahidi kuwa watu ambao wa kufanya yote kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, ninawaalika leo hii mkasome waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania, ile sura ya 12 yote. Ukisoma hiyo utapata tafakari nzuri ya unyenyekevu, utii na jinsi Kristo alivyoshiriki katika mateso bila kutoa lawama yoyote kwa mtu yoyote, ila aliweka tumaini lake kwa Mwenyezi Mungu na akafanya yote kwa ajili ya kutukomboa sisi. Tumsifu Yesu Kristo.